Want to ask William Ruto, kwa nini uchukue staff wa UDA uende uwapeleke kwa Museveni aanze kuwafundisha vile ya kupiga watu risasi? Sisi tumesema kama polisi hawatachukua hatua, sisi wananchi wenyewe tutajichunga, tutajichunga. Wangapi? Sisi tumetoka pale kwa IG, tumemwambia kwamba aanze uchunguzi ya kesi zote ambazo wametupiga na risasi na tear gas. Lakini muhimu kwa yote, tumemwambia tunataka pia zile kesi ambazo waliua majenzi wetu zichunguzwe mpaka ukamilisho wa hizo kesi. Jambo la pili, tumeambia huyo IG ya kwamba na aende aambie tajiri yake William Ruto kwamba akijaribu kuua Rigathi Gachagua, tutaenda hiyo State House, tutamung'atua kutoka kwa hiyo State House, aende nyumbani. Aende asiende, apotee asipotee. Mimi nawaambia huyu William Ruto ameshaona kwamba hesabu ya 2027 imemponyoka. Sasa ameamua kufanya fujo. Jana mwezi iliyopita amechukua staff wa UDA wote ambao wanafanya kazi pale, amewapeleka Uganda kwenda kufanya mazoezi ya paramilitary. We want to ask William Ruto, kwa nini uchukue staff wa UDA uende uwapeleke kwa Museveni aanze kuwafundisha vile ya kupiga watu risasi? Sisi tumesema kama polisi hawatachukua hatua, sisi wananchi wenyewe tutajichunga, tutajichunga. Wangapi wamesema tutajichunga? Na sisi, wacha niwaambie, huyu William Ruto tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa mpaka aende nyumbani. Na ndiposa tumesema tutapigana na William Ruto hapa kwa ardhi, kwa anga. Hata mimi mumeona nimejitolea. Munakumbuka Echoes of War? Munakumbuka Echoes of War? Sasa hii mwaka nimeandika kitabu ingine tena inaitwa Who Killed Amolo? Nitoboe sitoboe? Nitoboe sitoboe? Wewe William Ruto, tutakumaliza. We want to assure you, huyu Rigathi alikuwa deputy president wako, ukamrusha. Mimi nilikuwa secretary general wako, ukaturusha. Huyu Muturi alikuwa attorney general wako, ukamrusha. Sasa deputy president, secretary general, attorney, tunajua siri zako zote, tutakuanika wewe, tutakuanika. Wewe unacheza na sisi. Tumwanike tusimwanike? We are serious. Na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa wote ambao wako hapa, they have decided in 2027 huyu mtu mpaka aende nyumbani. Amejaribu kununua viongozi, ameshindwa. Sasa nataka munihakikishie leo hii, na niko na maswali matatu. Mukienda kwa ballot paper pale kwa polling station, mwende mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Swali ya pili, leo hii mukienda hapa kwa polling station mupate sura ya Kalonzo Musyoka na William Ruto, mutapigia nani kura? Ati mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, leo hii mukienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z.
One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time.
Harambee! Si Kasongo ameharibu masomo. Anasema ati anapeleka sisi Singapore. Ni uongo si uongo? Ni muongo si muongo? Sasa unajua yeye anatubeba ufala. Alisema atatuweka pesa kwa mfuko. Akakuja kwa mfuko yetu. Ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende Singapore ama aende Sugoi? Aende Singapore ama Sugoi? Wangapi wanasema Kasongo aende Sugoi? Mimi nauliza hapa jijini, mtatusaidia kuchagua watu wae wako kwa United Opposition? Watu ya DCP, watu ya Wiper, watu ya PLP, mtatusaidia tufukuze watu ya Kasongo? Wangapi wanasema tutasaidiana tufukuze watu ya Kasongo? Harambee!
Harambee! Harambee! Kama vile wenzangu wamesema, leo imekuwa siku ya kuanza safari yetu ya kurudisha nchi katika utawala wa kisheria. Na tunataka kumwambia William Ruto, juzi umesema ukiongea na delegates wako wa UDA ati nchi ile inaweza kuendelea ni ile inatawaliwa kwa kiimla. Kwa hivyo tunajua Ruto si mtu ambaye anaweza fuata katiba ya Kenya. Ndio sababu ameharibu kila pembe. Masomo ndio hayo ameharibu, uchumi ndio huo anaharibu, vijana ndio hao anashika anaua, wengine bado mpaka wa leo hajulikani kwenye wako. Kwa hivyo tumegundua Ruto ni dikteta, ndio amesema juzi mwenyewe, na ndio sababu naona, kwa sababu hana heshima kwa mambo ya katiba na sheria, anatuma askari siku hizi sio goons, anatuma askari kwa kanisa kwenda kupiga watoto, kina mama na wazee kwa tear gas na risasi. Na ndio sababu tunasema Ruto ni one. Harambee! Harambee! Leo imekuwa ni kuwasalimia tukiwaambia yale ambayo tumekuwa tukifanya na kuwahakikishia kwamba sisi tutashikana kama viongozi, na vile mnatuona hivi hakuna mwenye atatoroka kwenda popote. Ule atatoroka kutoka kwa kikundi hiki, huyo ndiye atakuwa msaliti na simuoni. Kwa hivyo nataka kuhakikishia watu wa Kanairo, hawa polisi ambao tumewapatia notice, wasipofanya ile tumesema katika barua yetu, tukiwaita jameni kutoka kona zote, tukubali tuandamane, tuende tumfukuze hawa askari, na ikiwezekana pia, kwa sababu silaha ni kura, ikifika wakati ya kupiga Ruto akuwe ni one term straight kuelekea Sugoi, alafu ndio tuweze kuweka serikali ambayo inajali maslahi ya wananchi na ambayo itaweza kukimbia kuchukua ile mali yote Ruto amepora katika nchi yetu, lazima irudishiwe nyinyi wananchi wa Kenya. Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumeambia hiyo Inspector General, tumeangaliana macho kwa macho. Hata mimi leo navalia kama wao, wajue hata sisi sio kama kidogo. Tukaambia mkimguza mmoja wetu, vile walidhubutu kumuua Riggy G, Kenya haiwezi kuwa Kenya tena. Wangapi wanasema wakimguza yeyote tutatoka zote? Vile ambavyo unajua wazazi wengi hawajui watoto wataenda kusoma vipi. Sisi na Kibaki tulianzisha free primary education. Ni kweli si kweli?
Harambee! Hapana, hiyo one term haitoshi. Unajua Kasongo, tukienda kwa mkutano anaangalia kamera, anajua watu wanasemaje. Nikisema harambee, sema one term kubwa. Kama Kasongo anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Nairobi harambee! Nairobi harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende?
Mkora aende asiende? Nairobi, mambo ya Kasongo ni kufini. Mambo ya Kasongo ni kufini. Sisi tunasema na tunataka tuwashukuru kwa sababu mmejitokeza na mmesema kwa sauti kubwa, watu ya Nairobi wanataka kufanya Kasongo akuwe one term president. Tunataka kuambia Kasongo, najua Kasongo anaangalia ile kamera. Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamfukuza. Tutamfukuza. Kasongo. Kasongo. Tunataka tukwambie wewe Kasongo, wewe. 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 Wewe Kasongo. Kama wewe ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya polisi. Wacha kujificha nyuma ya tear gas. Wacha kujificha nyuma ya askari. Kama wewe ni mwanaume kamili, tokea ushindane na Rigathi Gachagua kama wanaume wengine. Neguo. Ni kweli ama si kweli? Kama wewe ni mwanaume kamili, huyu ni Riggy G, amekuja mashinani, kuja kwa wananchi, uza sera yako, uza uongo yako, watu watajua vile watafanya na wewe. Mambo yako ya kutumia askari, mambo yako ya kutumia tear gas, wewe, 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 wewe. Nataka tukwambie wewe Kasongo, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi, na tutapigana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Aende asiende? Kanairo aende asiende? Wacha nione watu wanasema kaende, kaende, kaende. Asanteni sana, Bwana awabariki.
Sisi tumetoka Vigilance House kuambia IG Kanja ya kwamba tulikuwa na IG aliitwa Koome, alipiga Wakenya tear gas, akaua Wakenya, na tuliambia Koome utakoma kuwa IG, na Koome alikoma, hakukoma? Leo tumeambia Kanja, usipokoma kunyanyasa watu wa upinzani, kupiga Riggy G na wenzetu, wewe utakoma kama IG nani? Koome. Tuko pamoja. Jana tumekuwa IEBC, tumeambia chairman Ethekon ya kwamba sisi tumeungana kutoka mlima hadi baharini, sisi tumeungana kutoka Western hadi Eastern, na wote tumekubaliana 75% ya Wakenya ya kwamba Ruto ni one. Wewe Ethekon ukitumiwa kuiba kura, utaona kile ambacho kilifanya kuku asinyoe, kanga asinyoe manyoya. Sawa sawa. Hiyo ilani tumetoa jana na tumesema the police of Kenya and the goons of William Ruto have become an existential threat to our democracy. Nasi hatutakubali. Leo tuko hapa, tunaenda Mavoko Machakos, tutakuwa Murang'a, Jumapili tutarudi Othaya, wapende wasipende, tutafikia Wakenya. Sawa sawa. Vijana mko tayari? Siku zimebaki chache, turudi kwenye debe, tupeleke Ruto nyumbani one. Kama hauna ID, hauna kura, anza kuchukua kura, tuwe tayari kumpeleka nyumbani. Asante, Mungu awabariki.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.